Yes, my name is Muhidin Ibrahim presenter dunia nzima, ndivyo ambavyo watu wengi wamezoea kuniita hivyo. Na leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea zile zote ambazo zinabamba kupitia michezo, na tunatua pale nchini Tanzania ambako Yanga wenyewe wanakwenda kukutana na Rivers United katika ile michuano ya kimataifa, na maanisha shirikisho. Lakini nikikurudisha nyuma kidogo, Simba Sports Club wenyewe walikuwa wakishiriki ile michuano ya kimataifa hivyo hivyo, lakini wenyewe walikuwa katika upande wa klabu bingwa na waliweza kutoka kwa mikwaju ya penalty, na sasa hivi wako tayari njiani kwa ajili ya kuelekea pale nchini Tanzania kurudi kwa ajili ya kujiandaa na michuano mingine ambayo itaendelea. Sasa nikurudisha upande wa Yanga. Yanga kama ambavyo nimetangulia kusema ni kwamba wanajiandaa na mchezo dhidi ya Rivers United. Waliweza kupata ushindi wa magoli mawili wakiwa ugenini, na sasa hivi wako nyumbani na wanajiandaa na mchezo huu ambao soon utakwenda kuchezeka, ama masiku kadhaa hapo mbele utakwenda kuchezeka. Lakini sasa kubwa ambalo leo limenifanya nije hapa na niweze kukuletea hiki hapa ni kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Mkapa, na ni madai ambayo yaliletwa na Rivers United dhidi ya wenyeji wao, namaanisha Young Africans. Walisema pindi ambako walimaliza kufanya mazoezi na wakati wanaelekea kwenye gari yao ambayo waliweza kwenda nayo sehemu hiyo kubwa lilitokea, na maanisha wizi uliweza kutokea, na wakadai kwamba gari hilo lilivunjwa na kiasi cha upotevu wa pesa takribani dola 5250 ambayo ni sawasawa na zaidi ya milioni 12 za Kitanzania ziliweza kupotea katika uvunjifu huo ama katika wizi huo ambao uliweza kufanyika. Sasa madai hayo ni makubwa sana, na wamesema kwamba tayari wamekwisha kuyafikisha CAF, na CAF wenyewe sasa hivi ndo wanasubiriwa kwa ajili ya maamuzi ambayo watakuwa wameyafanya. Je, ni maamuzi gani ambayo CAF wanakwenda kuyafanya ama ni kitu gani ambacho kinakwenda kuamuliwa baada ya madai hayo kutolewa zidi kutoka kwa Rivers United kwenda kwa Young Africans, maana ndo wenyeji wa mchezo. Kama hiyo haitoshi, lakini pia wameleta madai mengine kwamba katika gari hiyo hiyo pia waliweza kugundua kwamba kulikuwa kumenyunyuziwa sumu ambayo ina madhara kwa mwanadamu ama kwa binadamu. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanaendelea na vitu vingi ambavyo vimekuwa vimedaiwa na wao kuelekea ama kuwanyoshea vidole wapinzani wao ambao ni Young Africans. Na nikisema hivyo namaanisha kwa sababu wao ndo wenyeji wa mchezo, lakini pia wao ndo ambao wanaandaa ama kuratibu kila kitu ambacho kinawahusu wao wakiwa kama wageni katika mchezo huu ambao utakwenda kuchezeka. Mimi ni Muhidin Ibrahim na nilikuletea hii hapa ili uweze kujua yale ambayo yanaendelea huko katika masuala ya kimichezo, na utaendelea kuwa na mimi sana tu. Kwa leo namaliza hapa, mpaka wakati mwingine. Bye bye.
They like make the if CAF go find us. Same thing. I go say CAF go find us. Make them find us. They enter them.
They did same in 2021. The same thing in 2021. Our dressing room every